Mawili ningependa kusisitiza asubuhi ya leo.
We want to continue to be the leaders that Jesus looks for.
Tungependa kuendelea kuwa wale viongozi ambaye Kristo anatazamia.
And secondly, when we are looking for other leaders in our ministries,
Na la pili, na tunapoteua ama kuwatafuta kuinua viongozi wengine katika huduma,
we don't want to just look on the outward things.
hatutaki tu kutazama kwa mtazamo wa macho ya kimwili ya nje.
Amen? How many of you have ever appointed a leader and had them get messed up?
Hallelujah. Ni wangapi washawahi teua kiongozi na akaweza kuanguka?
I think all of us have.
Naona ni kama wote tushawahi.
So what we're going to share this morning
Kwa hivyo kile tunashiriki asubuhi ya leo
will help us remain on the path that Jesus can use
itatusaidia kuendelea kusimama katika ile njia ambayo Kristo anaweza tumia na kutusaidia kutambua kwa viongozi
and help us to recognize things and leaders that would be beneficial to us later on.
ambao watakuwa faida kwetu baadaye.
Amen. Before we look into the word, say, I believe.
Kabla tuweze kuangalia jena, naomba tuseme naamini.
I believe absolutely everything my Bible says, no matter what the devil says, no matter what people say, and no matter what my circumstances say.
I believe absolutely everything my Bible says, no matter what the devil says, no matter what people say, and no matter what my circumstances say, this morning I am a believer.
This morning, I am a believer, therefore I am a receiver,
Therefore I am a receiver.
and I do believe that I will receive absolutely everything God has for me today.
And I do believe that I will receive absolutely everything God has for me today.
Luke chapter 5.
Luka Mtakatifu sura yake ni ya 5.
Luke chapter 5.
Luka Mtakatifu sura yake ni ya 5.
And this is where Jesus called Peter, James, and John.
Hapa ndipo Kristo alimteua Petero, Yohana Petero na Yohana.
And we'll start in the first verse.
Na tutaanzia katika aya ya mstari wa kwanza.
It says, so it was, as the multitude pressed about him to hear the word of God,
Ikawa mkutano waliposongamana wakisikiliza neno la Mungu,
that he stood by the lake of Gennesaret.
yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
And he saw two boats standing by the lake.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
But the fishermen had gone from them and were washing their nets.
lakini wavuvi walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao.
Then he got into one of the boats,
Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simioni,
which was Simon's, and asked him to put out a little from the land.
akamtaka apeleke mbali kidogo na pwani.
And he sat down and taught the multitudes from the boat.
Akaketi akiwafunza makutano ali katika chomboni.
And when he had stopped speaking, he said to Simon,
Hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni,
launch out into the deep and let down your nets for a catch.
tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
But Simon answered and said to him,
Simioni akamjibu akamwambia,
Master, we have toiled all night and caught nothing.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu.
Nevertheless, at your word, I will let down the net.
Lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
So they signaled to their partners, and the other boat came and helped them.
Wakawapungia mikono walioshiriki wao wakiwataka wakuje chombo chao cha pili,
And they came and filled both the boats so that they both began to sink.
waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyao viwili hata vikataka kuzama.
And when Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees,
Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akasema,
saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord.
ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana.
For he and all who were with him were astonished at the catch of fish which they had taken.
Maana alishikwa na mshangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye.
And so also were James and John, the sons of Zebedee,
Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo,
who were partners with Simon.
waliokuwa washirika na Simoni.
And Jesus said to Simon,
Yesu akamwambia Simoni, usiogope,
Do not be afraid. From now on you will catch men.
tangu sasa utakuwa ukivua watu.
So when they had brought their boats to land, they forsook all and followed him.
Hata walipokwisha kuviegeza Pwani vyombo vyao, waliacha vyote wakamfuata.
So if you look at this, Peter, James, and John,
Unapoangalia mambo haya tumesoma, James, Peter na John,
they did not look like ministers.
hawakuwa wanakaa kama wahuduma,
They did not look like leaders.
hawakuwa wanakaa kama viongozi, wao walikuwa tu wavua samaki.
They were just fishermen. And Jesus saw something in them
Na Yesu kuna kitu aliona ndani yao
that he knew would translate, would work in the kingdom.
na akajua vile hao watu wanaweza badilishwa wawe watumishi kwa ufalme.
So we have 6 things I want to talk to you about
Kuna mambo sita ningependa kushirikisha mchana wa leo ya ambayo Kristo aliona ndani yao.
that Jesus saw in them. Number one is that they were willing to do
Jambo la kwanza, ya kwamba walikuwa tayari kufanya leo
today what would benefit them later.
ambaye kichochote kingeweza kuwafaidi baadaye.
What were they doing? They were washing their nets.
Ni nini walikuwa wanafanya? Walikuwa wanasafisha nyavu zao.
They were washing their nets.
Walikuwa wanaosha nyavu zao.
Washing your nets is not fun.
Kuosha nyavu sio kitu ya kufurahisha, sio kitu ambayo ni ya kupendeza, sio kitu ambaye ni ya ustarehe ama ustaarabu, lakini ni ya lazima.
It is not exciting. It is not flashy, but it is necessary. If a fisherman doesn't wash his nets
Kama mvua samaki hataosha nyavu zake baada ya kuvua samaki,
after fishing, they can't go fishing the next day.
hawezi enda kuvua samaki siku ya pili.
And if they do this too many times,
Na wanapofanya hivi mara mingi, wataharibu nyavu zao na hawawezi vua tena.
they ruin their nets and they can't fish at all. So Jesus saw these three men
Yesu aliona hawa wanaume watatu
doing what is not fun,
wanapofanya kile ambacho hakipendezi, kufanya kile ambacho hakifurahishi, lakini walikuwa wanafanya ile jambo ambalo ni la ulazima.
doing what is not exciting, but they were doing what is necessary. See, many people have an idea of the ministry
Watu wengi wana mtazamo wa huduma
of being up here.
kuwa hapa kwa madhabahu.
Most of your time in ministry is not here.
Wakati mwingi huduma yetu haiko hapa kwa madhabahu.
This is the fun time.
Hapa ni mahali pa kufurahisha.
This is the exciting time.
Hapa ni mahali pa kupendeza.
Many times ministry is being woken up in the middle of the night
Wakati mwingi huduma ni kuamshwa usiku wa manane
and having to deal with an emergency.
na unaenda kushughulikia jambo la dharura.
Having the Lord wake you up to pray for something that you don't even know.
Unapata usiku Bwana anakuamsha uombee jambo hata kama haulijui ni nini.
Being willing to do whatever he asks you to do.
Kuwa tayari kufanya lolote ambalo amekuagiza ulifanye.
And sometimes that's not exciting at all.
Na wakati mwingine hilo jambo halipendezi.
And sometimes people will never know the price you paid.
Wakati mwingine watu hawajui ile gharama uliolipa, lakini ni ya ulazima.
But it's necessary. Faithfulness today will pay off tomorrow.
Uaminifu leo italeta malipo baadaye.
Being faithful with little today
Kuwa mwaminifu kwa ile kidogo uliye naye siku ya leo
will prepare your steps for things down the road.
itakutayarisha kwa hatua zako pale katika maisha usoni.
And if you're not willing to do what's not fun,
Na kama hauko tayari kufanya kile ambacho hakifurahishi,
many times it will cancel God's ability to use you later.
wakati mwingine inazuia uweza wa Mungu kukutumia wewe baadaye.
So if Peter, James, and John weren't washing their nets,
Kama Petero, Yakobo na Yohana hawakuwa wanaosha nyavu zao,
they would have missed the opportunity to intersect with Jesus.
wangekosa nafasi ya kuonana na kukutana na kupatana na Kristo.
Why? Just doing a faithful thing.
Kwa sababu ya kufanya jambo la uaminifu, kufanya lile jambo kidogo.
Doing a little thing. You know, leaders, people will never pat you on the back for reading your Bible.
Viongozi hatutapata mtu ambaye anatupapasa kwa mabega kututia moyo, motisha kwa sababu tumesoma Biblia.
They don't, but we have to do it daily.
Lakini lazima tufanye kila siku.
And it's not work for me anymore.
Si kwake sio kazi tena.
But it's easy to let ministry also be your relationship.
Ni mzuri sana kufanya huduma yetu iwe ni uhusiano.
And ministry is not your relationship with God.
Na huduma si uhusiano wako na Mungu.
We have to be faithful to study.
Lazima tuwe waaminifu kusoma neno.
We have to be faithful to pray.
Lazima tuwe waaminifu kuomba.
It is not okay to tell your people to pray
Si sawa kuambia washirika tuombe lakini wewe mwenyewe hauombi.
when you don't pray yourself. Amen?
Hallelujah.
That's not okay.
Hiyo si sawa.
It's not okay to tell your people to have a walk with God
Si sawa kuambia washirika tembeeni na Mungu na sisi wenyewe hatutembei na Mungu.
when we don't have one. See, ministers think
Wakati wahuduma wengi hudhani ama hufikiria wakati mwingi
sometimes that we have a special relationship with the Lord
ya kwamba tuna uhusiano wa kipekee na Mungu kwa sababu alituita, na tunashukuru Mungu alituita.
because he called us. And thank God he did call us. But that doesn't excuse your private relationship with him.
Lakini hiyo sio kizuizi ama kisababu ya wewe kutoweza kushirikiana na yeye.
You still have to be willing to walk with him daily.
Lazima uwe tayari kutembea na Mungu kila siku.
Don't think that ministry is the same as you walking with God.
Tusidhani ya kwamba kutembea na Mungu ni sawa na huduma.
Amen?
Hallelujah.
Everybody point your finger at me. You can point at me.
Naomba unielekeze kidole chako.
Say, I love this man,
Na sema napenda huyu mtu.
no matter what he says.
Na hata ingawaje chochote atasema.
And say, I'm not offended at Pastor Darren.
Simuogopi mchungaji Daniel.
Amen.
Amen.
Why did I tell you this?
Kwa nini ninawashirikisha hili jambo?
I grew up in a minister's home.
Ameweza kukua akiwa mwana wa mtumishi.
I'm around preachers all the time.
Yeye amekuwa pamoja na wahubiri kila wakati.
And many times, I can tell the preacher I'm with
Na wakati mwingi anaweza kuweza kuhisi na ajue huyu ni mhubiri wa aina gani wako na yeye.
never prays unless they're in service.
Huyu mtu haezi omba kama hawako kwa ibada.
Let me just tell you that's not okay.
Na hiyo nataka niwashirikishe, sio sawa.
You can tell quickly,
Unaweza ambia kujitambua kwa upesi hata mnaposhiriki tu chakula,
even over a meal, if that man of God has any walk with God.
kama huyo mtu ana uhusiano na ako na ile ushirika na wa Mungu.
Even in a short prayer,
Hata katika ombi fupi,
men of God that walk with God,
mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye anatembea na Mungu,
you can tell in the way they talk to God.
unaweza tambua kwa namna ile anazungumza na Mungu.
And it doesn't have to be long.
Si lazima iwe mrefu.
But you can tell, I can tell
Na anaweza tambua wakati mwingi
sometimes when you say bless the food,
tunaposema bariki chakula,
if there's anything down here
kama kuna kitu ndani ya moyo wako ama iko hapa kwa mawazo.
or if it's all up here. Does that make sense?
Je, hiyo inaeleweka?
Okay, everybody smile.
Naomba utabasamu.
Say, this is good, Pastor Darren.
Niwaambie hii ni sawa kwa Pastor Darren.
Number two, they were willing to do the right thing
La pili, walikuwa tayari kufanya ile jambo sawa sahihi
even when things hadn't gone as planned.
hata kama mambo haikuenda kulingana na mpangilio.
How many of you in your ministry
Wangapi katika huduma zetu
have never had any opposition?
ambaye hajaipata pingamizi yoyote?
Everything worked out instantaneously perfect.
Kila kitu ilifanyika kwa upesi na kwa haraka na kwa wasaa.
You never had to stand in faith,
Haujawahi kuwa kuna mahali unajukumika kusimama kwa imani?
and you never had any challenges.
Haujapata changamoto.
Nobody.
Ni wangapi? Hakuna.
Because that's not real life.
Maana hiyo sio maisha halisi.
See, these were fishermen,
Hawa walikuwa wavuvi.
but how many fish did they catch that night?
Je, ni walishika hiyo siku, walivua hiyo siku?
Zero.
Sufuri, hakuna.
They caught nothing,
Hawakuweza kupata chochote.
which means what?
Inamaanisha nini?
They stayed up all night
Waliweza kukaa usiku mzima kwa kukosa sababu yoyote.
for no reason. Or we could say they stayed up all night
Wakakaa mchana mzima, usiku mzima.
just to wash their nets again.
Baadaye asubuhi ni kuosha tu nyavu zao.
That doesn't sound exciting to me.
Hiyo haikai kama ni kitu ambayo inapendeza.
And see, as leaders and as believers,
Kama viongozi na pia kama watu wa imani,
we are very weak
tuna udhaifu
if we only do the right thing
kama tunafanya tu ile jambo sahihi ama sawa wakati mambo inaenda kulingana na mpangilio.
when things go as planned. We have to be consistent
Lazima tuwe na hali ya nidhamu ya kwamba kama mambo iko sawa ama haiko sawa.
whether things go good or whether they don't. How many of you pastors have ever seen people that are in church
Ni wachungaji wangapi tushawaiona washirika kanisani wakati mambo iko sawa,
when things are going good, but as soon as the enemy attacks,
lakini wakati adui anawanyemelea hauwaoni tena kanisani?
you never see them?
Happens all the time.
Inafanyika karibu kila wakati.
Happens in the United States.
Inafanyika pale Umarekani, inafanyika hapa Kenya, inafanyika pale Mexico, inafanyika pia katika Italy.
Happens in Kenya. Happens in Mexico. Happens in Italy. Why? Because some believers
Kwa sababu waamini wa watu wa imani kia wengine ni wako tu na uaminifu
are only faithful as long as things are going as they want.
kama mambo iko kulingana na vile wanataka wao wenyewe.
And this happens to preachers too.
Na hii pia inafanyikia wachungaji pia, wahubiri.
Point your finger again.
Naomba unielekeze kidole tena.
Say, I love this man, no matter what he says.
Sema napenda huyu mtumishi hata ingawaje chochote anasema.
I know you might have thought I was going to get you very excited right now.
Labda mlikuwa na ile hali ya kutarajia msisimuko sahi, lakini utakaponisikiza
But if you listen to me, there will be great excitement down the road.
kutakuwa na furaha tena pale tukielekea.
What I'm telling you today will benefit your life greatly.
Ile nakuambia leo itafaidi maisha yako sana.
The leader Jesus is looking for
Kiongozi yule Kristo anatafuta anafanya ile jambo sahihi,
does the right thing, whether things look good or not,
iwe mambo ni mazuri au ni mabaya,
whether things have gone well for them or not.
iwe mambo inaendelea vizuri kwao ama vibaya, wanafanya ile jambo sahihi kwa sababu ndile jambo sahihi la kufanya.
They just do the right thing because it's the right thing to do. I don't have this in my notes, but it reminded me of Daniel
Imemkumbusha katika mtumishi wa Mungu Daniel na warafiki zake watatu.
and his three friends. They did the right thing whether it was popular or not.
Walifanya lile jambo lililofaa ingawaje alikuwa linatambulika.
They refused to bow before an idol.
Walikataa kuinamia sanamu.
They refused to cower in front of a furnace.
Walikataa kuogopa ama kuogopa ile tanuri ya moto.
And then when they passed the law about Daniel's prayer life,
Na wakati walipojaribu kupitisha ile sheria ambayo ingezuia Danieli kuomba, ikasema alienda nyumbani kama tabia yake, na akafungua dirisha ya nyumba yake na akaomba akielekea Yerusalemu,
it said he went home just as he always did, and he opened his windows and prayed towards Jerusalem. Not scared of the lion's den,
bila kuogopa ya ile shida ya kutupwa kwa tundu la simba, bila kushurutishwa na sheria yoyote ambayo sio ya kiungu.
not intimidated by an ungodly law, but he did what was right because it was right.
Lakini alifanya kile kilichokuwa sahihi kwa sababu ndiyo ilipaswa.
Jesus is looking for preachers
Kristo anatafuta wahubiri na viongozi ambao watafanya lile ambalo ni sahihi, kwa maana ndilo jambo sahihi.
and leaders who will do the right thing because it's the right thing. Amen.
Hallelujah.
Number three, they were willing to work.
Jambo la tatu, walikuwa tayari kufanya kazi.
Uh-oh.
Aha.
I'm just teasing. I'm joking, but not really. Did you know the ministry could be, you could use the word ministry and switch it with the word work?
Tafadhali ningependa uweze kutambua ya kwamba unaweza badilisha huduma iwe kazi.
Most of ministry
Wakati wa huduma mingi ninakuaga kazi.
is going to be work. As preachers, we have a couple of hours a week
Kama wahubiri tuko na masaa machache kwa wiki ambaye tuko kwa madhabahu.
we're in the pulpit. But if that's all the work we did,
Na kama hiyo tu ndio kazi yote tumefanya,
the work of the ministry would come to an end.
kazi ya huduma inafika kikomo.
Guess what?
Tafakari.
On Sunday we ministered here,
Jumapili tu walihubiri hapa, la usiku huo mke wake na yeye
and then that night, my wife and I were on the phone and texting
walikuwa kwa simu wakiweza kutuma jumbe, wakiweza kutuma jumbe kule nyumbani kwa masaa.
our ministry at home for hours. I finally went to bed,
Baadaye akaenda kupumzika,
and Shelly stayed up for 3 more hours navigating things.
naye mke wake bado akaendelea kubaki masaa matatu akishughulikia maneno.
Why?
Kwa nini?
Because ministry is work.
Kwa maana huduma ni kazi.
You can't just ignore it.
Kwa huduma ni kazi.
If you ignore the ministry, your garden will be full of weeds.
Ukipuuza huduma, shamba lako litajaa magugu.
You have to do the work.
Lazima ufanye kazi.
And so Peter, James, and John,
Petero, Yakobo na Yohana
they got to preach very little in the 3 years with Jesus.
walihubiri kidogo sana kwa ile miaka 3 walikuwa na Kristo.
But what did they do?
Lakini nini walifanya?
They ushered.
Waliweza kukua.
They worked security.
Waliweza kufanya kazi ya huduma.
They got private teaching sessions with Jesus.
Wakaingia wakakuwa wanafunzi wanafundishwa na Yesu.
I'm sure much of the time they were exhausted.
Na najua wakati mwingi walikuwa wamechoka.
But when they were established in their own ministry,
Lakini wakati wakuwa established kwa huduma zao,
they kept working just as hard
walifanya kazi kwa bidii sana
as when they were walking with Jesus.
na kama tu vile walikuwa pamoja na Kristo.
Why?
Kwa nini?
Because ministry is work.
Kwa sababu huduma ni kazi.
The Apostle Paul,
Mtume Paulo
he said he worked harder than any of the disciples.
anasema ya kwamba alifanya kazi kupita mitume wengine wote.
So I heard just last year,
Mwaka uliopita, hajaweza kunukuu hiyo,
I don't have it written down, but one of my teachers from Bible college
mmoja wa walimu wake pale college
had calculated the miles that the Apostle Paul walked.
alikuwa amehesabu zile kilomita ambaye mtumishi wa Mungu Mtume Paulo alikuwa ametembea,
And he calculated that he literally walked around the world
na kwa saa kwa usahihi alizunguka ulimwengu zaidi ya mara mbili.
over 2 times. That's work.
Hiyo ni kazi.
Why did he do that?
Kwa nini alifanya hivyo?
To preach the gospel.
Kuhubiri Injili.
Because people are valuable.
Kwa maana watu walikuwa na dhamani.
And if people are valuable, we have to work to reach them.
Na kama watu ni wa dhamani, lazima tufanye kazi tuwafikie.
It's not always exciting to work,
Si kila wakati ambaye kazi inapendeza ama ni ya kufurahia,
but we have to do the work of the ministry.
lakini lazima tufanye kazi ya huduma.
Make sure I don't have anything else on this.
Nadhani sina jambo lingine kwa hilo.
And then let me say this as well too.
Wacha niseme hili lingine tena.
Why do we work in the ministry?
Kwa nini tunafanya kazi kwa huduma?
I almost forgot a really big point here.
Karibu nisahau jambo muhimu sana.
Had they not done the work,
Kama hawangelifanya hiyo kazi,
they would not have had the harvest.
hakungekuwa na mavuno.
Because they worked on their nets,
Kwa maana walifanyia ile kazi zile nyavu zao, wakaweza kupata mavuno maradufu.
they got a double harvest. 2 full boatloads came in.
Ya kwamba hivyo vyombo viwili vikakaja zikubeba ile vuno.
But if they had been discouraged,
Lakini kama walikuwa wamekata tamaa, wamechoka zaidi,
too tired, they said it doesn't need to happen today,
wakasema leo hatutafanya hii kazi tena, na hawakufanya ile kazi ya kuosha nyavu zao.
and they didn't do the work, Jesus could have said, put your nets down,
Kristo angesema weka nyavu zenyu chini,
and Peter would have said, I can't.
na Petero angesema siwezi,
They're not ready.
haziko tayari, ni chafu.
See, sometimes we think we're waiting on God
Wakati mwingine tunafikiria tunamsubiri, tunangoja Bwana, na yeye anatusubiri
when he's just waiting for us to get off our blessed assurance
kuweza kutoka katika ile hali ya insurance ile ya uhalisia
and get ready for him to move.
na kuweza kuingia kuungamana naye anapofanya kazi.
Peter, James, and John
Petero, Yakobo na Yohana walikuwa wamefanya hiyo kazi ili Mungu aweze kuitumia na kuongeza.
had done the work so that God could fill something. Amen?
Hallelujah.
You're a little quiet this morning, but it's okay.
Anaona ni kama mmenyamaza sana.
Everybody smile again.
Naomba utabasamu.
I don't need to have you point your finger. Everybody just smile. Everybody say this. This is good, Pastor Darren.
Naomba utabasamu na useme huyu mchungaji ni mzuri.
Say, I'm glad I came this morning.
Nafurahi nilikuja siku ya leo.
I really needed this.
I really needed this.
Amen. Okay, number 4 today.
Ya nne,
This is another fun one.
ile ni jambo lingine.
What did he see in these guys?
Ni nini kingine aliona?
He saw inconvenient obedience.
Aliona ya kwamba wako utiifu ambao si wa kawaida.
Too many leaders
Wa viongozi wengi hawatamtumainia Mungu, hawatamtii Mungu
won't trust God, won't obey God, unless all the outward things seem perfect.
mpaka mambo yote ikuwe sawa sawa.
So Jesus tells Peter to let down your nets.
Kristo anamwambia Petero, vua, shusha nyavu zako.
It's during the day.
Ni mchana,
And I know in Africa, in the Middle East,
na najua huku Afrika pia katika pale Middle East,
fishermen don't fish during the day.
wavuvi hawavui samaki mchana, wanavua samaki usiku.
They fish at night. Because why?
Kwa sababu ya nini?
During the day when it's hot,
Wakati kuna jua sana ni mchana, samaki wanaingia kilindini, wanaondoka kwa joto, wanaingia kilindini.
the fish go down deep and they stay out of the heat. So there's no fish up at the top during the day.
Kwa hivyo hakuna samaki huku juu. Hapa juu hakuna samaki.
And so Peter's already fished all night.
Petero amekuwa mvuvi usiku mzima, hawajaweza kuvua chochote,
They caught nothing. And he knows if he drops his net again,
na anajua ya kwamba akishusha nyavu zake mchana itabidi wazioshe hizo nyavu tena.
they're going to have to clean the net again. This is going to mean less sleep,
Hii inamaanisha hawatalala, hiyo ni kumaanisha hawatapumzika, na ni kazi mingi tena.
less rest, and more work. This is what we call inconvenient.
Hii ndio tunasema utiifu ambao ni wa kipekee.
But there's a powerful word that Peter says.
Lakini kuna jambo muhimu sana Petero alisema.
Because he tells Jesus, listen, I fished all night.
Maana anamwambia Yesu, tumevua samaki usiku mzima, na nitajaribu kutumia maneno yangu tu ya halisia.
I'm going to paraphrase here. Said Jesus, I caught nothing.
Akasema, Kristo, sijashika chochote.
I know there's no fish here.
Ninajua hakuna samaki hapa,
And I know it's going to be a whole lot more work.
na ninajua itakuwa kazi mingi tena zaidi.
But then this is the word he uses.
Lakini hili ndilo neno alitumia.
Nevertheless, at your word.
Ingawaje katika neno lako.
There's some times God's going to tell you to do some stuff in ministry.
Kuna wakati Mungu atakwambia ufanye mambo katika huduma,
Nothing looks like it's the right time.
hakuna kitu inakaa kama ni wakati ambao unafaa.
Everything may have been going wrong up until that time.
Kila jambo limekuwa likipotea ama likikosea mpaka wakati huo.
But then the word of the Lord quickens your heart.
Lakini neno la Bwana linaingia moyoni mwako.
And your mind says, I don't know about that.
Na katika mawazo yako unasema, hiyo jambo,
But your heart has to say,
lakini moyo wako lazima useme, ingawaje katika kwa neno lako.
nevertheless, at your word. I don't know this for a fact,
Sijui hii kwa kasa kwa fact,
but this could have been a qualifying or disqualifying statement right here.
lakini ujumbe usemo huu Petero alisema ungekuwa either wa kuidhinisha ama wa kukanusha.
Because God's going to ask you to do
Maana kile Mungu atakwambia ufanye
things at inconvenient times.
katika wakati ambao si wa starehe yako ama unaofaa.
Some of the great miracles of healing we've had,
Baadhi ya miujiza mikubwa sana ya uponyaji ambao wameshuhudia
we've had to go pray when I didn't feel like it.
ni wakati alienda kuomba hata kama haisi kuomba.
I know none of you have ever been tired from ministry.
Najua si, nadhani hakuna mmoja ambaye hajaichoka kwa huduma.
I'm joking. Sometimes you just want to sit and not have to minister.
Wakati mwingine baada ya kuhudumu ungependa tu kutulia.
And then you get that phone call.
Alafu unapata hiyo simu
And you remember that God called you.
na unakumbuka Mungu alikuita.
And even though it's inconvenient to you,
Na hata kama sio wakati wako wa starehe,
His anointing is still on your life.
upako ule ulio katika maisha yako,
And you have to be willing to go and do what he said to do.
na lazima uwe tayari kwenda kufanya kile amesema.
Are you guys still there?
Je, bado tuko pale?
He said, nevertheless, Lord.
Akasema hata hivyo,
Let's say that. Nevertheless,
hata hivyo.
inconvenient obedience is one of the big things to God.
Kutii ambako ni kwa kipekee ni mojawapo ya njia mzuri sana ambayo inampendeza Mungu.
Remember this.
Kumbuka hili.
The only man who walked on the water besides Jesus
Kwa yule mwanadamu ambaye ametembea juu ya maji kando na Yesu ni alikuwa Petero.
was Peter. And it wasn't when the sea looked nice.
Na si ati bahari ilikuwa imetulia.
It wasn't when there was no wind.
Sio wakati ambapo hakukuwa na upepo.
But Jesus said, come.
Lakini Kristo akamwambia njoo.
When there's thunder and lightning,
Wakati kulikuwa na ngurumo za radi, wakati kulikuwa na mawimbi makubwa na kulikuwa na upepo unaovuma kwa kasi, na wakati Petero alimtazama Kristo, alitembea juu ya maji.
when there's giant waves, and there's big wind. And as long as Peter kept his eyes on Jesus, he walked on the water. But was it convenient?
Je, ilikuwa tu ya kawaida?
No. If I was ever going to walk on water,
La hasha. Kama yeye angewahi tembea juu ya maji,
I wouldn't want to do it in the middle of a big storm.
hangependa kufanya katika wakati kuna mawimbi na mvuke na upepo mwingi.
So many times, God will ask you to do something
Wakati mwingi Mungu anakuagiza ufanye jambo wakati ambapo si wakati wako wa kulingana unafaa.
when it's inconvenient. We've got to be the leaders that say yes.
Tunaomba tuseme viongozi, tuseme sema ndio nitafanya.
Yes, Lord, I'll do it. I'll do it. Everybody say, I'll do it.
Nitafanya.
Number 5,
La tano,
they worked well with other people.
walifanya kazi vizuri na watu wengine.
What happened when Peter dropped his net?
Ni nini kilifanyika wakati Peter alishusha nyavu yake?
It says it was full,
Biblia inasema ya kwamba ile nyavu ilijaa samaki.
and so he called his partners.
Na akaita wale walioshiriki naye, Yakobo na Yohana.
Did you know we're not to be a ministry alone?
Tambua ya kwamba hatupaswi kuwa peke yetu kwa huduma.
You need to be able to work well with people.
Ni mzuri na ni muhimu tukue ya kwamba tuna ushirikiano na watu wengine.
If you notice the life of Samson,
Kama unaangalia maisha ya Samsoni,
every problem he got in,
kila shida aliyeingia alikuwa peke yake
he was by himself till he hung out with Delilah.
mpaka wakati alipatana na Delilah,
You guys still there? And he was still by himself there because the Bible says he didn't realize the Lord left him.
na bado alikuwa peke yake. Wakati alitambua kwamba Bwana amemwacha.
When did David get in trouble with Bathsheba?
Je, Daudi ni wakati upi alianguka katika mtego wa wakazini na Bathsheba?
He was home by himself.
Ni wakati alikuwa peke yake.
You guys still there? When Jesus sent out disciples,
Wakati Kristo alituma wale mitume wanafunzi, aliwatuma wawili wawili.
he sent them out two by two. You guys still there? You have to work with other people.
Je, ni muhimu sana ufanye kazi na wengine.
So I have a pastor friend in the States.
Ako na rafiki yake mchungaji kule Marekani.
And we're not super close, but I know him well enough.
Si marafiki wa karibu sana, lakini anamuelewa.
But he said this about his church,
Akasema hili kuhusu kanisa lake.
that he would only hire staff members
Ataweza tu kuwaajiri watendakazi kanisani
that played a team sport.
ambao wanaweza kucheza ile mchezo ya team sport.
He said that track and field,
Akasema ya kwamba kuingia pale katika uwanjani kucheza ile mchezo wa tennis,
tennis, like skating or ice skating, like in the Winter Olympics.
kuenda na hiyo skating ile ya katika mambo ya Olympics.
He said he stopped hiring those people
Akasema aliacha kuajiri hao watu
because they haven't learned to help somebody else to be successful.
maana wana ile hali ya kutotaka kumsaidia mwingine kufaulu.
He said, I require my staff people
Ninahitaji watendakazi wangu
to have played soccer,
kuwa wamecheza hiyo mchezo wa mpira, wamecheza hiyo mpira wa kikapu, wamecheza hiyo baseball na wamecheza ile hiyo football ya Marekani ama ile timu ya hockey.
basketball, baseball, American football, or hockey. Why?
Kwa nini?
Because in every one of those sports,
Kwa sababu kwa michezo hiyo yote
you have to be willing to give of yourself
lazima uwe tayari kujiondoa
to help somebody else be successful.
kumsaidia mwingine afaulu.
Amen?
Hallelujah.
That made so much sense to me.
Hiyo inaleta inaleta uwazi sana.
One of the most famous basketball players ever
Mmojawapo wa yule hodari, mchezaji hodari wa hiyo mpira ya kikapu
was a man named Magic Johnson.
ambaye alikuwa anaitwa Mark Johnson.
Anybody ever heard of him?
Je, nani amemsikia?
What was he famous for?
Ni nini alikuwa anajulikana sana kwa sababu?
It wasn't for scoring,
Si kwa sababu ya yeye kuweza kufunga bao.
although he could score.
Ndiyo angeweza.
He was famous for passing
Alikuwa maarufu sana kwa sababu ya kupokezana mpira
and helping his teammates score.
na kusaidia wale wana timu yake kuweza kushinda.
I think in heaven,
Nadhani mbinguni
this is not doctrine, FYI, but I think in heaven, I think God gets excited
hii si mafundisho, lakini nadhani mbinguni Mungu anafurahia
when we set somebody else up
wakati tunamuinua na kumpokeza mwingine na kumfanya yeye afaulu zaidi.
and make them look good. When ministers work as teams together
Wakati wa huduma tunafanya kazi kwa pamoja,
and we're not so hung up on who gets the attention.
hatuna ile hali ya msukumo ya kwamba nani atapata sifa.
So let me ask you a question.
Mtu anakuuliza swali, je, unaweza kuwa na furaha
Can you be happy if God anoints somebody else to do what you like to do?
kama Mungu anaweza mpaka mtu mwingine mafuta afanye kile ambacho unapenda kufanya?
Can you rejoice with when someone else gets used of God?
Je, ungefurahia ukiona mtu mwingine anatumika na Mungu?
We have to have a kingdom attitude.
Lazima tuwe na mtazamo wa kifalme.
Amen?
Hallelujah.
Amen. Last point.
La sita ambalo ni la mwisho.
Everybody point your finger at me again.
Naomba unielekeze kidole tena.
Say, I love this man, no matter what he says.
Napenda huyu mtu, haijalishi ni nini anasema.
Okay. Number 6, just making sure. Number 6, Jesus saw humility.
La sita, Kristo aliona unyenyekevu.
He saw humility.
Aliona unyenyekevu.
When the miracle took place,
Wakati muujiza ulifanyika, Petero alisema nini?
what did Peter say? He said, I don't deserve this.
Alisema sistahili hili.
And literally he said, depart from me, I'm sinful.
Alisema ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi.
See, many times as leaders,
Wakati mwingi kama viongozi,
I've got to be careful how I say this.
naomba niwe na utaratibu wa kusema hili,
And I'm not suggesting anybody here does this.
na siashirii kwamba mtu yoyote aliye hapa anafanya hivyo,
But many times as ministers,
lakini wakati mwingi kama wahuduma,
when we tell the story of God's goodness,
wakati tunapoelezea uzuri wa Mungu,
we put ourselves in the center of the story
tunajiweka katikati ya ule hiyo historia
rather than God.
badala ya Mungu.
Does that make sense?
Hello?
Many ministers in the United, I'll say the United States because we're in Kenya. Kenyans are smarter than U.S. citizens, so I'll say that.
Wacha niseme kule Marekani, maana Kenya naona tuko sawa.
So we'll say it just happens in my country.
Inafanyika, wacha tuseme inafanyika kule Marekani.
But many times a miracle will take place
Wakati mwingi muujiza unafanyika
and the person will tell the story
na yule ambaye analeta ujumbe, anaeleza hiyo historia,
as if they were so special
anaonesha kama yeye alikuwa wa maalum sana, ya kwamba Mungu angefanya kwa mtu mwingine yeyote.
that God could never do it for anybody else. And that puts them in the middle of the story.
Na sasa anajiweka katikati ya ile hadithi yenyewe, sio Mungu.
Not God. Not God. A lot of preachers would have started a ministry
Wahubiri wengi wakati walipoanza huduma, mahali Petero alikuwa, kama hapa mahali Petero alikuwa,
where Peter was at and called it Overflow Boats,
akaweza kuita zile vyombo ambavyo zinaongezeka,
and spent the next 3 years
na tumie labda miaka ingine 3
telling how God picked him to fill his boat up
kutambua na kuelekeza, wakiambia watu vile Mungu alitumia chombo chake
rather than walking with Jesus like he should have.
badala ya kutembea na Yesu akiwa kama bima yake.
Everybody say, ouch. Ouch.
Aush.
Trust me on this one.
Tuamini, tutumainie hili
This temptation happens to every preacher.
ya kwamba jaribu hili linatutokea sisi wote.
One of my fathers in the faith
Mmoja wa wazazi wake wa kiroho
had told a story in church,
alieleza historia kanisani,
and his son asked him afterwards,
na baadaye mtoto wake akamuuliza,
Daddy, was that true?
je, baba yangu hilo jambo ulisema ilikuwa kweli ama ulikuwa unahubiri?
Or were you just preaching?
We.
That's not okay.
Hiyo sio sahihi.
Do you understand what I'm saying?
Je, tunaelewa kile tunasema?
But
Lakini
humility is not thinking less of yourself or thinking bad of yourself.
unyenyekevu sio kujidunisha au kujidharau.
You are fearfully and wonderfully made.
Wewe umeumbwa kwa kufurahi, kwa kupendezwa.
Your God loves you.
Mungu anakupenda.
It's not putting your humility is not putting yourself down
Unyenyekevu sio kujidunisha
or being negative about yourself.
au kujidhania vibaya kujihusu.
What humility is,
Unyenyekevu ni
is thinking of yourself less.
kujiwazia kwamba kama uko kidogo.
Does that make sense?
Je, inamaanisha
It's putting God before you
ni kumuinua na kumtukuza Mungu juu yako,
and be willing to put others before you
na uko tayari kuelekeza na kuinua wengine badala ya wewe kujiweka hapo.
rather than putting yourself first. Amen?
Hallelujah.
Now, understand this.
Naomba tuelewe hili.
I am not saying that you should not honor your leaders in the Lord.
Sisemi usiheshimu wakubwa wako, wakuu wako katika Bwana.
That is still very important and true.
Hiyo ni muhimu sana na ni ya kweli.
And honor is a big thing to God.
Na heshima ni kitu muhimu sana kwa Mungu.
But we're not supposed to honor ourselves.
Lakini hatupaswi kujiheshimu.
So, not to brag on myself,
Si ati ninajivuna.
but I'll just say when we came for with Pastor Nancy's response and Bishop Charles,
Wakati walikuja wakapata ile maamkuzi walipewa na askofu na mama Reverend Nancy.
did I ask you for anything before we came?
Je, niliwaomba chochote ama niliwaagiza chochote?
Did I say, I will only come if you do this, this, and this for me?
Je, niliwaambia nitakuja kama mtafanya hivi na hivi?
No. It's because I came to help,
Nilikuja kusaidia, sio kupata chochote.
not to get something. So when you go someplace as a minister,
Unapoenda mahali kuhudumu, Usitarajie chochote, pokea chochote, furahia chochote.
Expect nothing and appreciate everything. Because if you seek your own honor,
Maana ukijitafutia heshima yako itakuwa ni utupu.
it is empty. But when God honors you,
Lakini Mungu atakapokuheshimisha ni jambo mzuri, na yeye atakulipa vizuri.
it's wonderful. It's wonderful, and he will always pay you good. And as leaders, we have a responsibility
Na kama viongozi tuna hilo jukumu ya kuheshimu viongozi wengine.
to honor other leaders too. So when we're talking about humility,
Wakati tunapozungumza kuhusu unyenyekevu,
that does not mean you become dishonorable.
hiyo haimaanishi unakuwa na kiburi, unakosa kutambua kuheshimu wengine.
Everybody understand what I'm communicating?
Hallelujah.
Let me finish with this.
Unaomba nimalizie kwa hili.
Remember that Jesus gave us an example
Kumbuka Kristo alitupa mfano
in John chapter 13.
katika Yohana Mtakatifu sura yake ni ya 13,
I'm just going to paraphrase this,
na ataweza kunukutu kwa maneno yake.
but it says, I think in verse 3,
Nadhani ni kwa aya mstari wa 3.
that he knew the Father had given him everything
Alijua Mungu amempa kila kitu
and entrusted him with everything.
na alimheshimisha na alimkabidhi zote.
But it was at that moment
Lakini ilikuwa kwa wakati huo
he took off his rabbi robe
aliweza kuchukua ile, aliweza kuvua lile vazi lake la kikuhani na akaweza kujifunga leso au towel na akaosha mitume wanafunzi wake miguu yao.
and he put on a loincloth and washed his disciples' feet. The picture is this.
Taswira yenyewe ni hii.
Not that we're supposed to go around washing feet,
Si ati tunapaswa kuzunguka tukiosha watu miguu.
but Jesus knew he had all power.
Lakini Kristo alijua ana nguvu, uweza, mamlaka yote.
But instead of making that revolve around him,
Lakini badala ya kujizungukia ama kujilimbikizia hayo yote,
he said, I'm here to serve my Father by serving others.
akasema niko hapa kumtumikia Mungu kwa kutumikia wengine.
Does that make sense?
Je, na tunaelewa?
The picture of us is, for us is this.
Ile taswira ambayo tunapaswa kuwa nayo katika mawazo yetu ni ana nia ya mfalme, moyo wa mtumishi.
He had the mind of a king and the heart of a servant. So, as we've already said, there will be things you don't want to do.
Kwa chochote ambacho kile ambacho hatupaswi kufanya, wakati tuna nia ya mfalme,
But when you have the mind of a king, you know you can do all things through Christ.
unajua tunaweza fanya yote kumpitia Kristo.
You know he'll supply all your needs
Yeye ataweza kukutana na mahoja ya mahitaji yako yote
or according to his riches and glory.
kulingana na utele na utajiri wake kwa utukufu wake.
So there's no job too big.
Kwa hivyo hakuna kazi ambayo ni kubwa sana, hakuna ambaye changamoto ambaye ni kubwa sana,
There's no challenge too big. There's no challenge too little.
na pia hakuna changamoto ambaye ni ndogo sana.
We can do all things through Christ who gives us strength.
Tunaweza fanya yote kumpitia Kristo atuwezeshaye.
Amen?
Haleluya.
So being humble
Kuwa mnyenyekevu
is not having a bad attitude
sio kuwa na mtazamo mbaya ama kuongea vibaya kujihusu.
or talking bad about yourself. Being humble is knowing who God is,
Kuwa mnyenyekevu ni kumjua Mungu ni nani, amekuitia nini,
what he's called you to do, and your yes to him to do what he's called you to do.
na wewe unasema ndio kufanya kile ambacho amekuitia.
Amen?
Haleluya.
Did this help anybody out this morning?
Je, tumesaidika?
I haven't asked Bishop Charles this, but
Hajauliza askofu hili, lakini
I feel like if it's okay with you to lay hands on the men of God here, the leaders here, if you feel good, I feel like we're supposed to do that. As Paul said to the Romans, I want to impart something good to you, a gift to you.
kama Paulo vile alivyosema kwa Warumi,
And I'm not planning to minister prophetically,
ningependa kuwapokeza vipaji vya kiroho. Yeye hako tayari kuhudumu kiunabii,
but if the Lord gives me something, I'll speak it.
lakini Bwana akimwelekeza tutashiriki.
This is just really impartation of the Holy Ghost.
Hii ni nafasi tu ya kupokeza ile upako wa Roho Mtakatifu.
And I might pray short over you.
Ninaweza kukuombea kwa ufupi,
I might pray long over you.
ninaweza omba maombi marefu juu yako,
It'll just be as the Spirit leads.
itakuwa tu kama vile Roho atatuelekeza.
And that doesn't mean one's more important
Na hiyo haimaanishi ati moja ni muhimu zaidi kuliko mwingine, ama mwingine ni si wa muhimu sana.
or less important. It just is how the Spirit leads.
Ni kuhusu, ni kama tu vile Roho atatuongoza.
Amen.
Hallelujah.
How do you want to organize them? Do you want to come down the side, or how do you want to?
Whoever wants to come down and have hands laid on you, come down. Michelle and I will lay hands on you together.
Ataweza kwa yote ambaye tunahitaji maombi. Ningeomba tusimame wote kwa miguu yetu, tuwe tu katika hali ya maombi, tuwe tu katika hali ya kutaka.
Father, we thank you for the anointing, Lord, that breaks yokes and removes bondages.
Tunashukuru rakabozeke
Lord, we thank you for the anointing that strengthens, Lord, that will propel us into deeper realms of your presence in the ministry.
weza kufanya,
Lord, that being faithful with the little things will keep our feet strong in the days ahead so that you can use us in the mighty glory that you have for us.
unaweza kutenda mambo makubwa
Lord, we see signs, wonders, miracles in this region breaking out.
zaidi ya niombavyo.
But Lord, if we're not ready, if we're not willing to do the work, if we're not willing to pay the price, Lord, we won't see the fullness of what you want for us.
Rekabo yante rebabababozeke. Oh yes Jesus, naweza kufanya.
Oh, we love you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tukuje tu Bwana.
Father, in the name of Jesus, impartation in Jesus' name. Father, in
Mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo
the name, in the name, in the name. Be strong, be strong, my son. Be strong, be strong in what I've called you to do.